Gazeti la Mwanaspoti limeweza kuandika kuhusiana na taarifa za Chama Clatous Chota Chama, namna ambavyo alifanya vizuri kwenye gemu iliyopita. Sasa wao wameanza kwa kusema nusura Chama aondoke na mpira wake katika dakika chache ambazo alicheza katika pambano jepesi la Yanga dhidi ya Mashujaa kando kando ya ziwa Tanganyika pale Kigoma. Aliishia kufunga mabao mawili huku sura yake ikiwa haina furaha. Hakushangilia bao lolote yeye mwenyewe. Ndivyo alivyo au tunamtafsiri tofauti? Sijui, kwangu niliokuwa namuona Chama hana raha sana, na sio katika pambano la juzi tu, muda mrefu sana simuoni kama ana furaha sana. Hata hivyo sishangai kumuona mchezaji kama yeye akikosa furaha. Hakuna mchezaji mzuri ambaye anapenda kuingia dakika za mwisho za mechi. Mchezaji mzuri kama yeye ambaye aliweka Tanzania mfukoni lazima atakuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika kichwani kwake. Ghafla ufalme wake umetoweka katika soka letu. Alikuwa Mungu mtu pale Simba, lakini amekwenda Yanga, amekuwa mchezaji wa kawaida tu. Katika kikosi wanaimbwa wachezaji wengine kama kina Stephane Aziz Ki na Pacome, yeye haimbwi, hawezi kuwa na furaha kamwe. Amecheza chini ya makocha watatu wa Yanga na hakuna aliyemwamini, hakuna aliyemhakikishia kuanza kila mechi. Ilikuwa kwa Miguel Gamondi, ikaenda kwa Ramovic, sasa imehamia kwa Hamdi. Kama kawaida, juzi katokea katika benchi. Kuna mapambano lililopita alianza benchi, huku Aziz Ki ambaye alikuwa bize na harusi yake alianza katika pambano hilo. Ni kiasi gani wachezaji wengine wanaaminika zaidi kikosini kuliko yeye? Ungeweza kudhania kwamba kocha angempumzisha Aziz Ki kwa sababu alikuwa na mambo mengi nje ya uwanja, lakini hakufanya hivyo. Chama akaanza katika benchi na bwana harusi akaanzia kwanza kikosini. Ilichekesha kidogo zamani wakati makocha waliokuwa wanafundisha Simba walipoambiwa na mashabiki kwamba wanalazimika kuingia katika mfumo wa Chama na sio Chama aingie katika mfumo yao. Pale Jangwani imekuwa tofauti kwa kiasi kikubwa. Hakuna kocha ambaye amekubali kuingia katika mfumo wa Chama. Ilitajwa na baadhi ya watu waliokuwa karibu na makocha kwamba Chama anaonekana kucheza taratibu zaidi kuliko ambavyo wao wanataka. Hata hivyo, ndivyo hali halisi namna ambavyo imekuwepo kwenye kikosi cha Yanga wakati Chama ambapo amekuwa akianzia dakika za mwishoni kabisa. Hii imekuwa ni tofauti kwa michezo hii ambayo imekuwa karibu hivi, Chama ambavyo amekuwa akiendelea kuingia dakika za mwishoni. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya gazeti la Mwanaspoti namna ambavyo alikuwa ameandika kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa X.